Yes, klabu ya Real de Madrid ni moja kati ya klabu ya ndoto ya wachezaji wengi ulimwenguni. Unapozungumza klabu kubwa duniani, Real de Madrid, FC Barcelona ni moja kati ya klabu kubwa duniani. Wachezaji wanaotoka bara la Amerika wengi wanaamini kufika vilabu vya Spain vikubwa Real de Madrid na Barcelona, basi ndo wamefanikiwa zaidi katika level ya soka ulimwenguni. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Real de Madrid kutoka pale nchini Spain, mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Nawazungumzia Real de Madrid na mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaanza kutengeneza Madrid mpya. Wameshaachana na Madrid ile iliyopita ile akina Cristiano Ronaldo Aveiro, wameachana na Madrid ya sasa hivi ambayo inamaliza msimu ya kina Karim Benzema. Kwa mbali unaona kama Luka Modric pia naye anaondoka mara baada ya kina Sergio Ramos nao kuondoka ndani ya kikosi cha Real de Madrid. Wanatengeneza Madrid mpya ambayo itaundwa na wadogo wadogo hivi vijana wadogo kina Vini kutoka Brazil, kina Rodrigo wanakuja kuunga kikosi, kina Camavinga kwenye kikosi cha Real de Madrid wakiongozwa na kocha mwenye experience kubwa ya soka Carlo Ancelotti. Karibu sana, naitwa Nahodha mstaarabu Panakudimba Jacob Mlai. Karibu tuzungumze michezo, na wakati huu tuzungumze kuhusiana na Real Madrid. Siku ya hivi leo Juni 14 imemtambulisha kiungo Jude Bellingham ambaye alisajiliwa kutoka Borrusia Dortmund kutoka pale nchini Ujerumani. Huyu ni Mwingereza, kiungo ambaye amesajiliwa kwa shilingi za Kitanzania bilioni 341 na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa England kusajiliwa kwa pesa nyingi zaidi. Huyu ni mchezaji wa kwanza wa England kusajiliwa kwa pesa nyingi zaidi. Kumbuka wakati zama za soka la fedha nyingi kusajiliwa linaanza pale England, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa fedha nyingi zaidi alikuwa si Mwingereza ila alitoka ligi ya Uingereza, Gareth Bale, kipindi anatoka Spurs kujiunga na Real de Madrid. Gareth Bale ni raia wa Wales. Sasa Jude amesajiliwa kwa bilioni 341 za Kitanzania na anaweka rekodi yake. Na Jude Bellingham amecheza mechi 132 akiwa na klabu yake ya Borrusia Dortmund na amefunga mabao 24, wakati huo pia akitoa assist 25. Amehusika kwenye magoli takriban 49, 50 kasoro kwenye michezo 132. Ukizungumza kuhusiana na soka, Madrid ni timu kubwa, ndio maana nimeendelea kusisitiza hapa kuhusiana na Real de Madrid, mafanikio yake katika soka na kile ambacho amekifanya. Ni timu ambazo zimekuwa zikifanya makubwa sana katika mashindano mbalimbali ya Ulaya. Majuzi tumeshuhudia taarifa ya Vini kubadilisha jezi kutoka jezi yake ya zamani namba 20, hivi sasa akivaa jezi nambari 7, jezi ya heshima pale Real de Madrid, lakini pia amebadilisha jezi yake Rodrigo ambaye pia naye amebadilisha jezi, kwa sasa atavaa jezi nambari 11. Kwa hiyo ukitazama utaona namna gani ambavyo Madrid wanaamini katika soka la vijana na Jude Bellingham anakwenda kuingia kwenye listi ya wachezaji vijana wa Real de Madrid. Kuna hata kama kina Brahim ambaye wanakuja pale, bila shaka Brahim Diaz atakuwepo pale pia kuja kuongeza namba. Kwa hiyo ukitazama utaona mambo yalivyo mazuri sana kwenye kikosi cha Real de Madrid na zama zake na ambavyo wanazitengeneza ili mwisho siku wafike wakati pia warejee katika level zao za ushindani. Wachezaji wengi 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 wameshaondoka pale. Wengi wameondoka, kwa inabidi watengeneze squad ya ushindani. Unaiona Madrid ikihitaji misimu mingapi ama muda gani pengine kuja kurejea katika soka la ushindani? Basi tujuze kupitia comment yako hapo chini, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Wakati huo pia kumbuka, kama unafanya masuala yako ya ujenzi hivi, hakuna shaka hauna haja ya kuwa na shaka yoyote kama ni masuala ya ujenzi na nini. Kisha basi unafika kwa kuwasiliana vizuri kabisa na Yazid Hardware ambao wenyewe wana vitu vyote vya ujenzi, vile vifaa vya ujenzi ambavyo vinahitajika kwenye ujenzi kuhakikisha kwamba unajenga na kila kitu kinakuwa bie. Asante, wakati mwema.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.